Vodacom, kazi ni kwako.
Nilifurahi, mi ni mpenda amani. Nilifurahi juzi nimekuona kwenye White Party. Najua Watanzania wengi ama watu wengi ambao walikuwa hawaelewi kinachoendelea hawakutarajia kukuona wewe pale. Is it true?
Yeah, really.
Ilikuwaje?
Kwanza naweza nikasema siku zote unapokuwa bosi au unapokuwa kiongozi kwa watu, lazima uwe na vijana ambao uko nao karibu. Nishalikwa karibia sehemu mara mbili mara tatu. Samani, naizungumza ukweli, sitaki kuongea uongo.
Sawa, yeah, it's alright.
Nishalikwa kwenye birthday yake, kuna birthday, kuna sherehe nyingi. Lakini washauri ambao nilikuwa nao kwamba why uende, why hivi na hivi, umeelewa? Nakumbuka mara mwisho nilienda kwenye party ya Maisha Club, nakumbuka nilikuwepo, akanipa na tuzo. Baada hapo tukawa tena hatuongei sana. Kwa watu wangu wa nyuma wakawa wananishauri kwamba no, kama kakuletea hii hapana hapana. Lakini mimi kwa inaniuma kwenye nafsi kwa sababu najua tumetoka mbali kwa kweli. Lakini kadi ya mwisho ilipokuja juzi ya White Party, kila siku ananiandikia kwamba Bob nakualika nakualika. Alafu mimi nishakuwa mtu mzima sana.
Anakuandikia kwenye message.
Tumewasiliana na kuna dada yake Kwendalin, kuna Babu Tale, kuna Gulu, wote wamenialika. Sasa nikaona kwamba tukiendeleza haya mambo ya kitoto hatutojenga taifa. Taifa linajengwa na watu wengi sana. Mimi, wewe na watu wengine kwenye ushirikiano wa kikazi. Nikaona kwamba ni ndugu yangu, tumetoka mbali, tumesababishiana kuwa watu katika Tanzania. Leo hii Millard usingenifahamu mimi bila yeye, au yeye usingemfahamu bila mimi. Tumeweza kuwa kwenye media kwa sababu tumefanya kazi pamoja. Bob Junior kafahamika kwa sababu ya kazi ya mziki. Bob Junior anapata pesa kupitia mziki. Bob Junior anafanya vitu vingi sana kupitia mziki. Na nikiangalia sababu iliyonifanya niwe ni yeye. Kwa nikaona kwamba tuachane na utoto, nishakuwa na mtoto, nishakuwa na familia. Na focus mbele, nahitaji maendeleo. Maendeleo hayawezi kuwa kama tukiwa tuna beef kwa kweli. Maendeleo yapo panapokuwa kuna maelewano thabiti, maelewano ya kimapenzi, maelewano ya kikazi, maelewano ya kuangalia mbele. Kwa hiyo nimesahau yote, na watu ambao nilikuwa nao nyuma, kipindi cha nyuma nimewapunguza kwa sababu wana ushauri mbaya. Unapokuwa na watu karibu ukawapa nafasi ya kuongea, unaweza kuwa na mawazo mazuri na pia mabaya. Kwa hiyo nimehisi kama wana mawazo mabaya kwa sababu hawataki tuendelee kujenga. Kwa hiyo nimejenga timu mpya na watu wapya na watu tofauti wenye akili. Nimejenga makaka, nimejenga mababa, nimejenga mababu, nimejenga mabibi, nimejenga mamama. Nikawasikiliza mawazo yao yote, nikaona yako sawa mimi kwenda na kumaliza utofauti na kuwa na mapenzi ya dhati ya kikazi na kufanya kazi nyingine zaidi na zaidi. Yeah.
Okay, da, hiyo hatua nzuri sana. Hayo uliyozungumza sikuyatarajia. Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.